Kwa nini neno nyuklia husababisha wasiwasi kote duniani? Siku za hivi karibuni kulitolewa tamko Kremlin. Tamko hili lilikuwa ni la kwanza kabisa kuhusu kauli ya Marekani kupitia Rais Donald Trump kuhusu kutumia nyambizi mbili za nyuklia kujibu mapatanisho ya naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev kwenye mitandao ya kijamii. Kulikuwa na tishio lililotolewa na rais wa zamani wa Urusi. Ijapokuwa Trump alitaja idadi kamili ya nyambizi za nyuklia anazokusudia kutuma katika maeneo aliyoyataja, kauli ya rais wa Marekani haikuwa wazi. Ilikuwa ngumu kuelewa kutoka kwake ni nyambizi zipi za nyuklia na ni maeneo gani ya Marekani inakusudia kutuma. Marekani ina madaraja manne ya nyambizi, ambapo moja tu, daraja la Ohio, hubeba makombora ya ballistic yenye vichwa vya nyuklia. Nyambizi zingine za nyuklia ni za mashambulio maalum, lakini maneno ya Trump yalionekana kote ulimwenguni kuwa agizo la kupeleka nyambizi za kiwango cha Ohio. Marekani ina nyambizi 14 kama hizo, ambapo kati ya hizo 12 zipo katika hali iliyo tayari kupambana. Kawaida kuna nyambizi 8 hadi 10 baharini kote ulimwenguni kulingana na chanzo hicho. Unaweza kuwa unajiuliza nyambizi ni nini? Nyambizi ni meli na mara nyingi manuari inayosafiri chini ya maji. Kuna pia nyambizi zenye shabaha ya kisayansi au kibiashara. Matumizi ya kivita yalianzishwa hasa Ujerumani wakati wa Vita Kuu ya Dunia. Tangu mwaka 1950 nchi nyingi kama Ufaransa, Marekani na Urusi zina nyambizi za pekee ambazo huendeshwa kwa injini za nyuklia zenye uwezo wa kuzunguka dunia yote chini ya maji. Mara nyingi hubeba makombora ya nyuklia.